Tafadhali biyadikum. Asqitu yadiyakum. Tafadhalu biyadikum. Asqitu yadiyakum. Iltafitu amamakum. Al-ihtiram. ربنا يا ذا الجلال والكمال. ربنا يا ذا الجلال والكمال. يا ربي يا لطفي يا رب النوال. هب لنا صالحا من علم ومال. ربنا الطف بنا في كل حال. ربنا ثبت على الحق القلوب. وامنع الأسواء عنا والخطوب. ربنا اللهم جنبنا الذنوب. واهدنا الحكمة في كل فعال. العلا إلى العلا واجبات مسلم. خير عالم كان فينا ينتمي للعلا. إننا أمة تقدم للعلا عنا فيها ودم.
Inshallah tutamkaribisha Fadilatu Ustadh Muhsin sasa uje utuzungumzie munasib, kisha baada ya hapo Ndio tutoe zile zawadi na nafahati za watoto ambao wameweza kufanya vizuri katika mitihani yao. Na nafikiri umekaribishwa na karibisho la nguvu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walahu, amma ba'd. Shukrani zote za mstahiki Mwenyezi Mungu, bila kusahau kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza nimesimama mahali hapa, lakini upande huu wa huku wa mashekhe wote wafahamu uchache wa ilmu yangu, wote wafahamu wingi wa taksiri zangu, na wengi katika wao ni watu ambao kwamba tukiwa wadogo katika kutafuta ilmu tuliwashuhudia tayari washatangulia katika viwanja hivi. Nakumbuka tukiwa wadogo pale nyumbani Markazu Salihina, watu kama kina Ustadh Adam Abul Bashar tulikuwa tukiwaona tayari wakiendelea na harakati za ilmu. Sisi wakati huo ni vitoto vidogo, na hata tukienda kutafuta ilmu kule Lamu, watu kama kina Ustadh Ali tayari walikuwa wako mbele katika kuendelea na jambo hilo. Leo hii nikiambiwa nisimame mahali hapa mbele ya nyuso zao tukufu, si lingine ila ni kwa sababu waweze kutuombea Mungu na kesho na kesho kutwa tuweze kufika pale walipofikia wao. Ndugu zangu Waislamu, tusisahau kumwombea dua mzee wetu Mzee Adam Qais ambaye ndiye mzazi wa mwalimu wetu Ustadh Qais, kwa kazi ambayo ameifanya, si kwa Ustadh Qais peke yake, bali na hata watoto wake wengine ambao wote amewafanyia bidii waweze kuitangaza hii dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri mzee wetu na ajaalie haya aloyaendea mbio yawe ndio sababu ya yeye kuingia peponi insha Allahu Taala, pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, alisema mmoja katika wenye kuandika, asema dabibtu lilmajdi wasauna qad balaghu jahda an-nufusi wa alqaw dunahu al-uzura wakabadu al-majda hatta malla aktharuhum wa'anaqa al-majda man awfa wa man sabara la tahsab al-majda tamran anta akiluhu lan tablugha al-majda hatta tal'aqa as-sabira. Maneno haya nimeyatanguliza kwa sababu niweze kuwajulisha hawa wazazi wetu walioko hapa katika kuwashajiisha hawa watoto. Safari ya hawa watoto wetu ya kutafuta ilmu ya kumjua Mola wao si safari fupi. Mpaka ukimwona Ustadh Qais na maustadhi wengine hapa wamesimama wakafundisha wakaifanya kazi, keti na wao uwaulize walifikia mahali hapa kirahisi ama walipitia magumu na mazito mpaka leo wamefikia mahali walipofikia. Kila mmoja ana kisa, kila mmoja ana historia ambayo akikuelezea utamwambia lau ni mimi nilifanyiwa hivyo wakati nasoma ningeacha kusoma. Lakini walifanya subra na wakaketi. Lau kama mzazi wake Ustadh Qais Angelikuwa ni mzazi ambaye hakuupiga moyo konde, basi Ustadh Qais leo asingefikia pale, kwa sababu kesi zilifika nyumbani. Na ziko baadhi ya siku labda mzazi kulifanyika kitu madarasa akahisi mtoto wangu leo hakufanyiwa sawa, lakini bado subra katika moyo, mtoto aweze
Wakaeka ile kumjua Mola wake. Tuko katika wakati leo ukimuuliza
mtoto shule alizosoma sababu zikafika tatu, wengine
hawezi kuhesabu ni mbili, wengine ni hiyo hiyo moja, lakini ukimuuliza madarasa alizosoma waweza ukapata madarasa 10 ashamaliza. Pale kitu kidogo atolewa, pelekwa pale, kitu kidogo atolewa, aingizwa huku. Atasoma vipi huyu mtoto kwa kumgurisha gurisha huku? Huyu mtoto ataipata vipi ilmu wakati hatulii mahala pamoja kusoma?
leo chuo hichi, kesho chuo
Kile kesho kutwa chuo kile, kitu kidogo hapa kimetokea, tayari mzazi ashamtoa mtoto wake katika madrasa, amtafutia madrasa nyingine. Sitosahau kuna kijana mmoja siku hiyo anieleza kisa,
rafiki yangu
rika langu, tumecheza mpira pamoja, tumekulia mtaa mmoja. Akawa yuaniita nyumbani kwake, na ni watu wenye uwezo, yuaniita nyumbani kwake nikamsomesha
someshe Qur'ani,
Nikawa naenda namsomesha Qur'ani, tukawa tumefika sura.
Suratul Baqara, twasonga kidogo kidogo.
Siku moja
Swali likanijia, nikamuuliza, vipi,
wakati ule tukisoma wadogo, mimi si
nakukumbuka wewe ulikuwa ukisoma Swalihina, waje leo umeniita mimi nje nikufundishe Qur'ani?
ilikuwa
Hili swali huwa nataka nikuulize lakini nasahau. Akanambia, bana Ustadh Muhsin, kama kuna mtu ambaye yuajuta kuacha madarasa basi ni mimi hivi sasa najuta. Naona uwezo, babake ana magari, ni watu ambao wajiweza. Nikikwambia wajiweza, wewe jua wajiweza. Anambia najuta, kwa nini wakati ule niliacha kusoma madrasa. Haya, sababu iliyokufanya uache nini?
asema
Sababu iliyonifanya niache madrasa, siku moja nilipokwenda zangu madrasa, dadako ambaye ni ukhti yangu sema ukhti yako alinitoa
ni kwamba Malkia asema akaniambia nirudi nyumbani nikachukue fizi. Wakati huo fizi ni shilingi ngapi? Shilingi 100 kwa watu ambao kwamba hujiweza. Akaniregesha nyumbani nende nikachukue fizi. Nilipokwenda nyumbani, mama akanambia, wewe si
nakupa shilingi 100 juzi ukalipe. Nikamwambia
naam. Kamwambia ustadha ushalipa. Akija akimwambia ustadha, ustadha amwambia hujalipa, rudi kachukue shilingi 100 ulete. Asema nilipofika nyumbani nikamwambia mama, ile si madrasa. Madrasa gani ambao umelipa alafu waambiwa bado hujalipa? Mimi
sitaki tena kwenda. Mama akanambia keti, nikaketi.
ndio madarasa imekufa, ndio ameacha kusoma huyo. Sema nikaketi, nikaona umri waenda, nikamwambia mamangu nipeleke madrasa Najahi, tuijua baadhi yetu iko maeneo ya Mlaleo, nipeleke Najahi. Asema nilipopelekwa nilikuwa mtoro na palikuwa na system pale, mtoto yuaja kushikwa nyumbani, yuapelekwa madrasa, yuafungiwa. Asema siku
Siku nilipokuwa nimekuja kufuatwa nyumbani
nikashikwa, nikapelekwa madrasa,
nikafungiwa, nikatia
nia hii adhabu ikikoma, hata hii nao pia si nini, si madrasa. Ile adhabu ilipokoma, nilipotoka nikamwambia mama, sitaki tena madrasa, mimi nimesoma huko kwengine. Nikasoma mpaka leo. Mambo haya ya dunia hunambii kitu, lakini naketi nikisikitika mimi kwamba hata kuswali sijui, hata kusoma Qur'ani mimi sijui. Huu ninayekwambia ni mtu hivi sasa ana familia yake, maisha mazuri, lakini ndani ya moyo bado kuna kitu cha
suta chamwambia hata kama
kama umeyapata yote, lakini kwa kuwa ulikosa kuisoma
dini ya Mola wako wewe,
yote umeyakosa.
kwa kuwa umeikosa dini ya Mola wako.
Wazazi wangu, kusoma
Soma madarasa ni sawa na kuiramba subili,
si rahisi.
wala usimuone mtoto
Mtoto wako yuwaja na akija nyumbani yokusoma
mea nimefika hapa ukafikiria ni
kazi ndogo. Mtie nguvu mwalimu anayemsomesha mtoto wako, Na kumwelekeza katika kumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wamtia mwalimu nguvu vipi? Muache mtoto mwalimu amsomeshe. Yale mengine aliyoko amekosea, akatiwa adabu kama watoto wengine, akaambiwa hili, akaambiwa hili. Haya ni mambo madrasa zote yako. Utampeleka mtoto wako madrasa ngapi? Labda ufanye kama yule Muhindi aliyempeleka mtoto wake madrasa, kisha akamwambia ustadhi, huyu sitaki umchape, hata akikosea usimguse, muache hivyo hivyo. Yule bwana ustadhi akamuuliza yule Muhindi, sasa ndo kusoma vipi huko? Akamuuliza, kwani watoto hapa walipa ngapi? Hapa kwa mwezi 500, nitakupa 5,000, simguse. Sasa akamwambia sawa, lakini akiwa atakuwa yafanya makosa ya kusudi, akamwambia mchape mfanyikazi. Amempeleka madrasa mtoto wake na nani? Mfanyikazi. Kwa hiyo mtoto akisoma akikosa, bati lende wapi? Wafanyikazi. Basi yule mtoto kusoma hataki. Watoto wenye uwezo makwao, akiwekewa juzuu hivi soma, hata ana shughuli zake. Ustadhi wamtia mabati yule mfanyikazi. Mfanyikazi alichezea mabati tabaan, lakini baada ya kamda kafupi walipokuja kuangalia hawa watoto wawili, anaijua Qur'ani nani?
Fanye kazi.
Mfanyikazi. Mtoto wa Muhindi bado uko pale pale mwenyewe, hajafika mahali popote. Kwa hiyo tuwaomba wazazi tuache kuwagurisha gurisha watoto katika hizi madarasa. Leo tuko hapa Markazul Habiba na watoto wameifanya kazi kubwa, tumeshuhudia kwa macho yetu. Maana yake ustadhi yataka tuzidi kumwamini na tumpe muda, kile ambacho twakitaka atakiingiza katika akili za hawa watoto. Lakini kuwatoa kuwapeleka hapa na kule na kule, na mambo ni yale yale. Umemtoa kwa kuchapwa, anakokwenda pia atachapwa. Umemtoa hapa hashiki, anakokwenda kama kichwa ni kibovu ni kibovu tu. Umemtoa hapa kwa sababu fizi, unakokwenda fizi iko. Umemtoa hapa kwa sababu kadha, na unakokwenda ni hivyo hivyo. Mwache mtoto asome apate kumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Nimalizie maneno yangu haya kwa kushukuru kikosi cha Scout ambacho kwamba kimeonesha kazi nzuri ambayo imetufurahisha sote. Mwenyezi Mungu awape ilmu wale watoto pamoja na sote tulioko hapa. Mwenyezi Mungu awafungulie katika maisha yao. Mwenyezi Mungu awajalie riziki za halali. Mwenyezi Mungu awape ilmu zenye manufaa. Na pia nimalizie kwa kuomba radhi maasatidha wote katika hali yazungumza. Najua yako lilokosea kosea, lakini mutuombee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.